Mimi nataka muelewe kama wana Kiambu, katika ile program ya housing hapa Kiambu ndio inajengwa nyumba nyingi zaidi kuliko sehemu yoyote except Nairobi County. Hapa tunajenga nyumba 17,000. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 43, na nyumba hizo zingine kama ya hapa Ruiru iko imekamilika. Mimi nitakuja kupatiana funguo, wananchi waishi kwa manyumba ambayo ni bei ya chini, lakini wanaishi kama wananchi wengine. Kiambu tunaelewana? Si tulikubaliana wera ni wera, ama tulikubaliana namna gani? Si hapo kwa kazi ni kazi. Mimi nataka niwaeleze hiyo kazi yote mlionipatia. Nimesikia Bishop akisema hapa kwamba lazima tufukuzane na tuondoe njaa. Sio vizuri kati yetu bado kuna watu wanalala njaa, na ndio sababu niliwaeleza mambo ya kilimo tutapanga vizuri kama serikali. Leo tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha chai zaidi, tumeondoa brokers, tumefukuza wale macartels, tumepunguza gharama ya kilimo. Mbolea tumetoa 7,000 mpaka 2,500 kwa sababu tunataka kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka nieleze Bishop, hiyo compassion ambayo unatoa chakula hapa kanisani, watu wasilale njaa. Tuko na mpango kabambe kama serikali. Tumesema tukienda mbele sasa tutaongeza sehemu ya kutengeneza chakula kupitia irrigation. Ndio mumesikia tunajenga dams 50 kubwa, 200 zile katikati na karibu 1,000 ndogo, ili tuhakikisha kwamba ekari 2.5, milioni 2.5 zaidi zipatikane, ndio tuzalishe chakula mpaka kila boma, kila mwananchi apate chakula kwa bei ya chini, ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wana Kiambu, tuko pamoja? Nawauliza wana Kiambu ya kwamba tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tubadilishe nchi yetu. Mimi niko na uhakika, mimi niko na mpango ya kutosha, tukishirikiana na nyinyi na viongozi wote, ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo msikuwe na wasiwasi. Tuko pamoja? Msikuwe na wasiwasi. Tumeambiwa hapa ya kwamba si hata Biblia inasema kila mmoja wetu ataenda mbele ya Mungu, si ndio? Kila mtu ha? Ama si zote tutasimama mbele ya Mungu na tutoe akaunti ya ile kazi tumefanya. Hata kwa hii siasa 2027, si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya? Ama si mimi nitakuja na ile kazi nimefanya? Ya barabara si nitaleta, ya kilimo si nitaleta, ya housing si nitaleta, ya hiyo kazi nimefanya si nitaleta, ya SHA si nitaleta, na nyinyi ndio mutasahihisha ama namna gani? Kwa hivyo kila mtu ajipange na kazi yake. Hakuna mwananchi atapatia mtu kura kwa sababu ya fitina ama chuki ama vitimbi ama sarakasi. Neguo, tunaelewana? Si nyinyi ndio wa kuchaguana? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ule mtu ameng'edhia hajafanya kazi, si anaenda nyumbani? Ama tumeelewana? Mnasema tushirikiane hivyo. Kwa hivyo mimi niko na maneno matatu Bishop huyu ameuliza. Si amesema hii ni third anniversary na amesema vitu itembee tatu tatu. Sasa mimi niseme tatu basi, sio ile nasemanga kawaida ingine ya hapa kanisani. Bishop, mimi nataka nikushukuru Kwa ile kazi unafanya kwa vijana mayatima kwa kuwasomesha. Asante sana. Umekuwa baba ya wale hawana baba. Na kwa sababu ya hawa vijana, na nimesikia ya kwamba vijana wa hapa ni watu wa bidii, ni watu wa nidhamu, mimi nitakushikilia hawa vijana kwa miaka 3 ijayo, mwaka huu, mwaka ujao, ile inafuata. Kila mwaka nikianza leo nitakutumia milioni 3 ulipie hawa vijana. Ulipie, nikushikilie basari ya hawa vijana. Kila mwaka nitakutumia milioni 3 hawa vijana wasome. Sawa sawa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Bishop, nimeona kazi ambayo unaofanya kupitia kuinua watu ambao wanatafuta njia ya kufanya. Ile nyota ambayo nilianzisha imefikia vijana wa Kenya 120,000, na niko na awamu ya pili na niko na awamu ya tatu. Na kwa sababu hata na wewe naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Basi mimi nitakuongeza milioni 5 ya kuendesha hii nyota yako ya kanisani. Ndio? Hii ya kanisani iendelee. Si ndio? Na mimi nimesikia hii kanisa ni kanisa ya watu wo? Ati kanisa ya watu? Ati kanisa ya watu kutoka jamii? Asanteni sana. Hiyo ni yangu ya pili. Si ndio? Ya mwisho. Pia askofu ameniambia ya kwamba mko na mtaratara ya kununua hii sehemu yenu ya kujenga kanisa. Ndio? Ndio? Sasa ama mko na hiyo mtaratara inaendelea? So basi Bishop, utanitafutia account yako ya kanisa, alafu nitafanya ile kitu, alafu nitafanya ile kitu, si ndio? So Bishop, you will give me the account of the church. I will see how to help this church. Unajua mimi si ndio? Ama mnataka nifanye namna gani? Endelee namna hiyo? Endelee namna hiyo? Bas, so mimi nataka nikueleze Bishop, nitakuita this week. Hii wiki hii. Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri ya kuendelea na hii kazi ya hapa. Sawa sawa. Haya.